Kwa heshima kubwa nimwalike na nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, lakini ana cheo chake kingine, ndio mlezi wa timu ile timu ile. Lakini kwa ridhaa yako Mheshimiwa Waziri Mkuu na Baba Askofu Mkuu na maaskofu wote, basi niseme Yanga oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa karibu sana uweze kuzungumza na hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akanisababishia kutoka jasho bila sababu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Assalamu alaikum kwa wale waliokuwa hapa. Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Baba Askofu Simon Chibuga Masondole, askofu mpya wa jimbo letu Katoliki la Bunda. Natambua uwepo wa Baba Maveki Sokzajuski. Basi tuendelee kusamehewa. Yeye ni balozi wa Baba Mtakatifu. Mheshimiwa Ally Hapi, mkuu mpya wa mkoa wa Mara, Mheshimiwa Samuel Kiboye maarufu namba 3, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mara, Mheshimiwa Adelarus Kilangi, mwanasheria mkuu wa serikali, Mheshimiwa mzee wetu Pius Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na mama yetu Anna Abdalla, mke wa spika mstaafu na waziri mstaafu pia, Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, askofu mkuu wa jimbo la Mwanza, ambaye pia alipata kuhudumu kwenye jimbo hili huko zamani, Washam, baba askofu wote mlioko hapa, Mheshimiwa Joshua Nassari, mkuu wa wilaya ya Bunda, pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, Mheshimiwa Robert Maboto, mbunge wa jimbo la Bunda mjini, natambua uwepo wa Mheshimiwa balozi ambaye pia ni mkuu wa chuo kikuu kinachomilikiwa na Kanisa Katoliki, mapadri wote, masista, ndugu waamini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, natambua uwepo wa wanahabari. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mababa askofu, ndugu waamini na waalikwa wote, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa Naomba nitumie fursa hii kuungana na wenzangu waliotangulia hapa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika pamoja siku hii muhimu ya leo ya kumsimika Baba Askofu mpya Simon Chibuga Masondole, askofu wa jimbo la Katoliki la Bunda, baada ya kuteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco siku ya tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na uongozi wote wa jimbo kuu la Bunda kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii ambayo sisi sote leo tuko hapa na tumeshuhudia mapenzi ya waamini na majirani waliopendezwa kuhudhuria siku hii ya leo. Lakini niseme wote mnajua, inawezekana wengine hawajui, kwamba aliyetakiwa kuwa mgeni rasmi leo ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na ugeni wa wageni kutoka mataifa ya nje leo, aliona inafaa kunituma kuja kumwakilisha hapa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, pamoja na kunituma, amenipa mzigo mkubwa kabisa wa kuleta salamu za pongezi. Kwanza kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Nyaisonga, kwa kupata Baba Askofu mwingine ambaye leo amesimikwa rasmi. Lakini pili, amenipa salamu maalum za pongezi kwa Baba Askofu wetu Simon Chibuga Msondole, askofu wa jimbo la Bunda, kwa kukamilisha hatua ya kimsingi kabisa ya kusimikwa kuwa Baba Askofu kamili wa jimbo hili la Bunda. Lakini pamoja na salamu za Baba Askofu, Mheshimiwa Rais amenituma kuleta salamu kwa waamini wote mlioko hapa na wageni waalikwa wote ambao pia mko hapa. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana. Pamoja na salamu za Mheshimiwa Rais, jana nilikuwa nazungumza na makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alipopata taarifa kwamba leo nakuja hapa, naye pia amenituma kuleta salamu kwenu nyote. Pokeeni salamu zenu. Viongozi hawa wote wawili wanaendelea kututakia kila laheri kwenye tukio hili na wameendelea kuamini kwamba Baba Askofu ambaye amesimikwa leo atapata ushirikiano wa dhati miongoni mwetu tulio kwenye jimbo hili, wakiwemo pia watumishi wa serikali na wote ambao wataendelea kupata huduma na Baba Askofu. Kwa hiyo wote wawili wanawatakia kila laheri. Serikali yetu kwa kushirikiana na wananchi mbalimbali, sisi tunakiri kwamba viongozi wa dini wamekuwa msaada mkubwa kwetu, na leo tunapopata baba askofu mwingine, serikali tunaendelea kufarijika. Na kwa kweli baba askofu ambaye pia leo amesimikwa, tunamfahamu. Wasifu wake wa maisha yake umeendelea kututia matumaini na wala hatukushangaa yeye kupata nafasi aliyopewa. Wasifu wake unadhihirisha kazi mzuri na njema ambayo amekuwa akifanya katika kutumikia. Na niungane na waumini wenzangu wengine, Baba Askofu, kukuombea sana kwa Mungu Mwenyezi azidi kukupa busara na hekima, katika utendaji wako wa kuongoza wanakondoo wa Bwana. Kipekee nami naungana na waumini pamoja na viongozi wengine kuendelea kumpongeza Baba Askofu ambaye amesimikwa hapa muda mfupi, askofu mpya wa Jimbo la Katoliki la Bunda. Kuchaguliwa kwako ni ishara ya imani kubwa kutoka kwa waumini wa jimbo hili. Pia hayo ni matokeo ya kazi nzuri ya upendo, uaminifu na utii uliofanya katika kuwatumikia waumini ndani ya kanisa. Leo unapokabidhiwa kijiti hiki, tunayo imani kubwa nawe utafuata nyayo za watangulizi wako kwa kulitumikia kanisa letu kwa moyo na kudumisha utulivu miongoni mwa waumini wote na Watanzania kwa ujumla. Baba Maaskofu, ndugu waumini na wageni waalikwa, mtakubaliana nami kuwa kazi na majukumu ya viongozi wa kanisa ni kuwaongoza watu kiroho na kimwili, lakini pia kuwasaidia katika shida zao za kiroho, kutoa ushauri katika mambo yote yanayohusu mafundisho na maisha ya Kikristo na kuwajenga watu kiimani. Na kwa maana nyingine, viongozi wote wa dini wanao wajibu wa kutambua umuhimu wa majukumu yao kiroho sambamba na kuenzi dhamana walionayo katika kuongoza watu katika maeneo yao ya ibada na jamii ambayo inawazunguka. Baba Askofu Chibuga Mwasondole, askofu mpya wa Jimbo la Katoliki la Bunda, ni ukweli usiofichika kwamba kuwaongoza watu kiroho na kimwili ni jambo lenye uzito mkubwa. Hata sisi viongozi na waumini, kwa kutambua kazi nzuri uliyoifanya hadi kufikia kupata wadhifa huo, tuna imani utaweza na kuweza kuongoza jamii hii vizuri, na kuomba upokee kazi hii kwa matumaini na bila kusita, kama ambavyo umetudhihirishia hapa, kwani waumini wa kanisa hili wako pamoja nawe na viongozi wenzako wote tuko pamoja nawe, na tunategemea pia kutoa ushirikiano mzuri kwako wakati wote ukiwa kwenye majukumu yako. Tunachosema ni kwamba jipe moyo kwa kuzingatia yaliyoandikwa katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 kwamba mimi Muislamu lakini najua kunukuru pia. Inasema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Jitwishe mzigo kwa imani na utaubeba bila kuchoka. Sisi sote tuko pamoja nao. Mababa askofu, ndugu waumini na wageni waalikwa, dhamana ya uongozi inahitaji kubeba jukumu kubwa la kuwaunganisha waumini, mapadre, masista, watawa. Hapa ndio pale kwenye me na ke. Watawa, me na ke. Lakini pia kuimarisha mshikamano miongoni mwetu. Nina hakika kabisa kuwa katika utumishi huu Baba Askofu Simon Chibuga Masondole utaweka kipaumbele katika kuhakikisha umoja na mshikamano baina ya viongozi ndani ya kanisa na jimbo la Bunda kwa ujumla kwa unaimarika, na mshikamano huo utakuwa wa kutosha. Aidha, nitoe wito kwa mapadre na viongozi wengine wakiwemo pia wa serikali ndani ya jimbo hili au ndani ya eneo hili kuendelea kumpa ushirikiano Baba Askofu wetu, tena ushirikiano wa kutosha ili matakwa yetu yaweze kutimia. Na Wakristo wawe na mshikamano. Ni lazima kwanza sisi viongozi tuoneshe mfano wa kweli katika kushikamana. Binafsi sina mashaka na uadilifu na dhamira njema ambayo wakati wote imekuwa ikionyeshwa na Baba Askofu Simon Chibuga tangu alipokuwa Magu, Ukerewe, Mwanza, lakini pia na jimbo la Dar es Salaam kule eneo la Segerea, Segerea Juu. Na pia anapenda kutumia nafasi hii kuhimiza swala la ushirikiano baina ya serikali na kanisa katika kuwatumikia wananchi, na ili tupate mafanikio ya ukweli ni lazima tuunganishe nguvu zetu kati ya dini na serikali kama ambavyo awali tulikuwa tumeisema. Ndugu Askofu, serikali kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali imepata mafanikio makubwa sana kwa upatikanaji wa huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, maji na huduma nyingine. Hivi sasa kila kijiji nchini kuna shule ya msingi na ongezeko limefikia hadi shule za msingi 10,546 zikiwemo shule zilizo chini ya Kanisa Katoliki 204. Aidha, tumeweza kujenga shule za sekondari katika kila kata ambapo ongezeko limefikia shule za sekondari 5289. Kati ya hizo shule za Kanisa Katoliki ni 266. Kanisa Katoliki halijaishia hapo. Limeendelea kujenga na kuendesha vyuo vikuu nchini. Kati ya vyuo vikuu 47 tulivyonavyo Tanzania, vyuo vikuu vya Kanisa Katoliki vimefikia 12. Na naamini wanaendelea kuboresha kwenye eneo hili tukapata taasisi nyingi zaidi, na sisi serikali tunaendelea kuwatia moyo na kwamba tutawaunga mkono kwenye eneo hili. Idadi hii ya shule imesaidia kutoa fursa kwa wanafunzi wetu. Pia vyuo vikuu hivi vimetoa nafasi nyingi kwa vijana wetu wengi kupata elimu. Hivi sasa kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi iliyotumika mwaka 2020, tumetekeleza mpango wa elimu ada kwa kutoa shilingi bilioni 22.8 ili waweze kwenda kwenye maeneo haya. Tunatambua shule za Kanisa Katoliki kwa sababu ya gharama, mmeweka maeneo ya kuchangia, hatuna shaka nayo. Lengo hapa ni kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania anapata fursa ya kupata elimu kwenye maeneo haya. Kwa upande wa afya, tunaendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa kujenga zahanati katika kila kijiji. Tumeimarisha ujenzi wa vituo vya afya pamoja na hospitali zile kubwa katika halmashauri na mikoa, lakini pia kwa kanda. Na kanda hii ni miongoni mwa wanufaika tulipoendelea kuiboresha na kuimarisha hospitali yetu iliyoko pale mjini Musoma, hospitali ambayo sasa imeanza kutoa huduma. Mkakati huu unafanywa pamoja na Kanisa Katoliki. Nasi serikali kwa ushirikiano na kanisa hili Katoliki, baadhi ya hospitali zake tumezitumia kama ni makao makuu ya utoaji huduma kwenye eneo hilo, ikiwemo na kwenye wilaya na kuzifanya kuwa hospitali za wilaya. Jambo hili limeleta faraja, na Baba Askofu Mkuu ambaye pia ni rais wa TEC kwenye eneo hili tutaendelea kuwaunga mkono na wala msisite kuendelea kuboresha ili tupate huduma hizi kwa ujumla wake. Lakini kiujumla, pamoja na mikakati na mafanikio yanayopatikana, serikali inathamini sana mchango wa sekta binafsi pamoja na taasisi za dini ikiwemo Kanisa Katoliki. Na tunathamini kwa sababu katika kuimarisha upatikanaji wa elimu, maji, afya na miundombinu ya barabara, tunaendelea pia kupata ile misaada kutoka kanisa hili pale ambako sisi tuna mahitaji lakini hatuna uwezo, Kanisa Katoliki huwa linasema hapo tutafanya sisi. Kwa ushirikiano huu ni muhimu kwetu na kwa kweli tunaendelea kuupa baraka. Hata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipokutana na mababa askofu kule jijini Dar es Salaam, alizungumza mengi juu ya ushirikiano wa serikali na Kanisa Katoliki. Upo usemi usemao, kama unataka kwenda haraka tembea peke yako, lakini kama unataka kwenda mbali zaidi tembea na wenzako. Na tunafanya hivyo kwa kuimarisha mshikamano tulionao, kwa kuwa kila mahali tulipo tutakuwa tunazungumza lugha moja. Na kwenye eneo hili nimefurahi sana kumsikia mkuu wa mkoa hapa akihakikisha taasisi za dini kushirikiana nazo ikiwemo Kanisa Katoliki. Hayo ndio maelekezo ya serikali. Mababa askofu, ndugu waumini na wageni waalikwa, mafundisho katika imani yapo katika upendo.
napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha kupendana, kuwa na huruma na roho ya msamaha. Mambo haya ni muhimu sana katika kutibu majeraha na kujijenga kiimani, bila kujali rangi zetu, makabila yetu, urafiki wetu au uadui wa aina nyingine yoyote ile. Tunapenda tuone watu wakipendana, kushirikiana, tuhurumiane, kupeana misamaha ya kweli na wenzetu wanapofanya matendo mabaya. Kwa kufanya hivi tutaimarisha jamii zetu, na maneno matakatifu kutoka kitabu cha Mtakatifu Luka sura ya 6 mstari wa 31 yanasisitiza kwa kusema, na kama mnavyotaka watu wawatendee nyie, watendeeni hivyo hivyo. Hapo ndio mwisho wa kunukuu. Naamini tunaenda pamoja eh? Lazima tunukuu maneno haya matakatifu ili yatuingie na sisi tufuate nyayo, si ndio jamani? Na Baba Askofu, ndugu waamini na wageni waalikwa wako hapa, kama ambavyo mnafahamu, ni dhahiri kuwa imani ya dini na maendeleo ya watu ni vitu vyenye kwenda kwa pamoja. Kwa lugha nyingine, hatuwezi kutenganisha imani ya dini na changamoto kubwa zinazotukabili ikiwemo ya umaskini, maradhi, ujinga na mmomonyoko mkubwa wa maadili. Dini ina kazi kubwa kwenye eneo hili, na dini zina nguvu kubwa katika kurekebisha haya. Na ndio kwa sababu serikali inaendelea kusisitiza kila mmoja wetu kuhudhuria siku za ibada yako, kwenda kupokea neno la viongozi waliobobea kwenye dini, na neno hili huwa linagusa kwenye maisha haya. Na mababa askofu, mapadre na waumini wengine na viongozi wengine wa dini, endeleeni kutoa neno la Mungu, liendelee kuifanya nchi hii iwe ni nchi kimbilio. Napenda sana kutamka hili mara kadhaa popote ninapokuwa. Nchi hii iendelee kuwa kimbilio la wale waliopoteza amani kwenye maeneo yao. Nataka niwape siri. Siri hiyo ya amani sio serikali pekee yake, ni pamoja na neno la viongozi wa dini ambao leo tuko nao hapa. Sisi kama serikali bado tutaendelea kuwaamini sana na tutaendelea kuwatumia sana katika kutoa neno litakaloleta mshikamano miongoni mwetu, litakalodumisha amani miongoni mwetu, ili kuifanya nchi hii iendelee kuwa ya amani na ni mfano wa kuigwa kwenye mataifa mengine. Serikali kwa upande wake itaendelea kushirikiana na madhehebu yote kama ambavyo nimeeleza awali katika kutoa huduma mbalimbali ikiwemo na mafundisho ya maeneo mbalimbali kutoka kwa vijana wadogo mpaka hata wazee, ili pia tuweze kwenda kama ambavyo tunatamani tuone nchi yetu ikiendelea. Tunapozungumzia amani, amani tulionayo ndio chachu kubwa ya kufikia mafanikio ya maendeleo ya kijamii, kisiasa, lakini pia kiuchumi. Na mafundisho matakatifu yanathibitia hilo katika Waebrania sura 12 mstari wa 14. Tafuteni bidii kuwa na amani watu wote. Muendelee kuwaombea viongozi wa nchi hii. Niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye naomba sana kumwombea kiongozi wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia Makamu Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, ambao huwa wanakaa pamoja na kuweka mpango wa namna kuisimamia nchi hii. Lakini ikiwapendeza pia na sisi wa chini huko pia mtuombee, ili na sisi tuwe na busara tuweze kufuata maelekezo ya viongozi wetu wakuu, na pia tuweze kupata busara za kukaa na jamii hii, kusikiliza matatizo yao, kutekeleza vizuri kwa weledi, kwa uaminifu matatizo yao na kutatua changamoto kadhaa zinazowakabili kwenye maeneo yao. Hayo ndio malengo ambayo kwa kweli tumejiwekea, na wakati wote tunaendelea kuomba Mungu atuongoze tufikie malengo yanayotazamiwa na wananchi hapa. Naombeni wote tuendelee kutumia nyumba zetu za ibada kuliombea taifa hili ili tuendelee kuishi kwa amani. Tuepuke migogoro ya mara kwa mara katika nyumba zetu za ibada. Tuendelee kujenga waumini wetu wakuwe kiroho na kujenga dhana ya umoja na upendo katika taifa letu pia. Watu wa Mungu ni watu wa upendo, watu wa Mungu ni watu wa amani, watu wa Mungu ni watu wa kiroho. Haitarajiwi kuona watu wa Mungu wakiwa katika mstari wa mbele kuchochea migogoro, kuvunja amani katika nyumba za kuabudu na kuongoza makundi yanayopigana katika kazi ya Bwana. Haya tumeyaona sana kwenye misikiti huko na baadhi ya makanisa huko, watu wakigombea nafasi mbalimbali kwa kuchapana fimbo. Sijashuhudia kwenye kanisa Katoliki huko kumetulia sana huko. Sijawahi kusikia. Na kama kuna mgogoro basi najua unaishia humo humo, alafu sisi hatusikii. Jambo zuri sana. Baba Askofu, ndugu waumini na wageni waalikwa, kama alivyokuwa amesema hapa msema chochote kwamba leo ni siku ya furaha, wala si siku ya hotuba. Nilichokuja kusema hapa ni salamu tu za Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia na mimi faraja yangu nimeunganisha hapo hapo leo bahati ya kualikwa kupewa nafasi ya kuja hapa kukutana na viongozi. Si jambo dogo kukaa na mababa askofu, si jambo dogo. Na mimi leo nitatoka hapa nimeringa kweli kweli. Kukaa karibu hivi ni baraka tupu hapa. Kwa hiyo nimefarijika sana. Kwa hiyo leo ni siku ya kufuraha, ya kufurahi na kushuhudia tukio hili kuu la kusimikwa Baba Askofu Simon Chibuga Masondole, na tunaendelea kumwombea aanze kazi yake vizuri, na tuna matumaini ataendelea kufanya kazi yake vizuri. Kama tumeahidi, sisi nafasi ya kutembelea hapa. Tutakuwa kwenye ziara tukija Bunda, tutakutana nawe ili kusikia yanayojiri, lakini pia utuelekeze yale ambayo tunahitaji kuimarisha kwa jamii yetu. Naomba sasa nimalizie kwa kumtamkia tena Baba Askofu Simon Masondole kwa kumtakia maisha mema yenye raha na amani wakati anapoanza kutumikia waumini wa jimbo hili la Bunda, lakini pia na wananchi wote kwa ujumla wake. Tunaendelea kukuombea ufanye vizuri. Naomba wananchi waendelee kushirikiana nawe ili kujenga umoja, mshikamano na upendo kama ambavyo nimesisitiza kule awali. Ni dhahiri kuwa sisi wenyewe, wazee wetu, watoto wetu na wajukuu zetu wote wanapenda kuishi taifa hili likiwa na amani. Kwa msingi huu tuendelee kuhimiza amani na utulivu wakati wote katika nchi yetu na sasa na hasa hasa vizazi vijavyo. Nawashukuru tena kwa kumwalika Mheshimiwa Rais kuja kwenye tukio hili, ambaye pia kupata nafasi kanituma mie, ni sawa na kwamba hapa yuko yeye pia. Lakini pia sikusudii kujibu yale ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tuna maumivu wengine, lakini bado iko siku na mwezi huu huu. Kabisa kabisa. Chigoma, vinginevyo na mimi nimekubali kwamba Biashara United imekaa kwenye nafasi ya 4, nafasi yetu pangwa. Hesabu michezo iliyobaki naona bado utabaki hapo hapo. Nenda Afrika, sisi tumemaliza, msimu ujao moto unakuja. Mababa Askofu, haya ni ya dogo dogo, lakini kubwa zaidi ni ujumbe niliotoa leo. Na mimi naamini tukishamaliza hapa Kufurahi, kushikana mikono, kumpongeza kiongozi wetu, lakini kuwapongeza pia kazi nzuri wanayofanya mababa askofu, mapadre na wote ambao wako hapa. Na sisi tunalitakia kila laheri jimbo letu hili la Bunda lifanye vizuri, liimarishe mshikamano miongoni mwa serikali jirani ambayo pia viongozi wa serikali wako hapa. Na mwisho lazima tutakia heri. Mungu atubariki wote katika maisha yetu. Tuendelee kumsifu Yesu Kristo. Asante kwa kunisikiliza.
Msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na msikilizaji wa Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, sambamba kabisa na msikilizaji wa Radio Morogoro, sauti Mwanza, katika matangazo.